Kwingineko, ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya Ngilai imeunganishwa na washirika kadhaa katika mpango wa usimamizi wa maendeleo ya kimkakati ya miaka 5 ili kuhakikisha kuwa masuala yanayohusiana na elimu, huduma za afya na masuala mengine yanayojitokeza katika jamii yanatekelezwa kupitia mpango huo wa uhifadhi. Meneja wa Legando Walter Lolnengenje amesema wanashirikiana na washirika wengine hao kuandaa mkakati katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na vipaumbele vinavyoongozwa na jamii katika uhifadhi.
Legando has worked with Ngilai Conservancy, Ngilai Wildlife Community Conservancy, to develop their legacy management plan using the Thriving Futures approach model that looks at conservation not in siloed, or also just Thriving Futures not in siloed, but then in a holistic approach, whereby we look at all things and how do they intersect for Thriving Futures. And today we marked the pivotal day, as it's been said earlier, whereby we have partners coming to listen and see these plans from a community-led and community-defined priorities.
Our legacy plan focuses on priorities that we think it is very essential for communities to thrive, basically building on our own thriving features. And these priorities include issues to do with health, education, community development, climate change.
This is now the way forward that we are heading towards sustainability in our areas. We are trying to work together with our conservancies to help them do their management plans so that they will align their activities based on the community needs.